Kupitia kwa hazina yetu ya housing ambayo tunatumia kwa affordable housing, kwa kujenga masoko, kwa kujenga hostels ya vijana wetu Kenya mzima, vijana zaidi ya 640,000 wanafanya kazi kwa hiyo program. Hapa Kitui tumewapatia bilioni 15 kwa Affordable Housing Fund. Hapa inaendelea ujenzi wa manyumba. Tulikuwa tumesumbuka kidogo na mahali ya kujenga, lakini sasa tumelainisha. Hata hapa town kuna mahali tumejenga kidogo, lakini sasa tumepata shamba ya kutosha mahali nasikia inaitwa Manyonyoni, sijui ama inaitwa nini, eh? Manyenyoni. Hapo Manyenyoni sasa tutajenga nyumba 1,000. I hope si mbali sana na town hapa hapa chini, eh. Alafu tunajenga tayari, mi naenda Mwingi kwa sababu contractor yuko pale, tunajenga nyumba ya affordable housing karibu 400, na tuko na sehemu zingine nyingi ambazo sasa tumeidentify ya affordable housing na tuko na pesa ya kufanya hiyo kazi. Hapa Kitui tunawajengea soko 20. Soko ngapi? Tayari soko 11 inaendelea, 9 tunafanya procurement. Wakati nilikuwa hapa nilisema hapa Kalundu, ama inaitwa nini? Kalundu hapo, kwa sababu hapo nataka kujenga soko kubwa, na nimeambia wizara waweke milioni 350 ya kujenga soko hapo. Procurement inaendelea. Tuko na soko ya Wekilili hapo. Nimesema soko kubwa ingine ijengwe Kabati. Soko ingine kubwa tunajenga Mwingi, tayari contractor yuko pale. Nyinyi mnanielewa? Na soko zingine nyingi hapa tutawajengea. Tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anafanya biashara mahali kuna usafi, kuna stima, kuna maji, kuna hygiene, na ndio tuweze kukuza biashara ya kila mtu. Na tunataka tushirikiane. Ndio mkisikia affordable housing inaenda Nairobi, pia inaendelea Kitui. Market tunajenga Kiambu na kule kwingine tunajenga Kitui.